Unachagua ufanye kazi au kaandamane.
Ah, babu wewe.
Eh.
Nikaandamane. Wewe tarehe 29 kilichonikuta mwanangu. Hiyo sitosahau mwanangu kwenye maisha yangu. Mimi siku natoka nyumbani.
Ndio.
Na natoka zangu nyumbani Mbande huko na kuja zangu kutandika kufanya kazi huko. Nilipofika huko mida kama saa 8. Mida kama saa 8 kilichotokea.
Ndio.
Sikia watu wanaandamana. Vipi? Muda fulani kufika kama saa 10. Jeshi la polisi likapita mtaani. Kisha tangazo mwisho saa 12 hakuna raia anatakiwa kuonekana. Sasa babu, hiyo katika hiyo tarehe 29 hiyo.
Ndio.
Hiyo tarehe 30 sikuenda kazini. Tarehe 1 ile sikuenda kazini, kama siku tatu niko nyumbani. Sasa swala kama hilo ukisema nikaandamane mwanangu, mimi nitapata kula nini?
Ah, bora tufanye kazi. Bora tufanye kazi.
Nitaishi vipi maisha yangu? Mimi maisha yangu kama hivi unavyojua, nitoke nipate kula. Sina ajira kwamba labda nimeajiriwa sehemu.
Watu wenyewe hatutoki mpaka tule.
Kazi zangu ndo kama hizi hapa, nafanya kazi ngumu. Nikitoka nipate kula, ndio familia yangu nanitegemea. Watoto nyumbani wanasoma.
Ndo kama hivyo.
Kwa swala kama hilo la tarehe 9 mwanangu, kwa kweli hapana.
Ah, hilo nimeshasahau.
Sitoweza kutoka. Nimeshuhudia mengi, watu wameumia sana. Watu wameumia sana. Unaona? Watu wameumia sana. Nikiangalia halisia duka zilifungwa.
Ndio.
Watu hamna, wale walikuwa hamna wanategemea na mtu atoke aende dukani akanunue kilo 2 kilo 3. Hamna hata alienda kutoka. Mtu kama alikuwa na kilo 4 ndani, ndio imeshia hiyo tena hiyo. Hakuna biashara inayofanyika barabarani. Kwa hiyo mwanangu, mimi nasemaje? Hiyo tarehe 9 hiyo wataisikia tu, sisi tunaendelea na maisha yetu.